A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Al-Usulu min ilmi al-usuli cha Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimallahu ta'ala. Tulishia katika nukta al-kalamu, tukaeleza al-kalamu lughatan, kilugha na istilahan na kiistilaha, na pia tukaeleza mafungu na namna yake mbalimbali, kwamba inabeba katika ismun, pia inabeba fi'lun, pia inabeba harfun, na tukaeleza yote hayo kwa undani. Na ningependa nikirudia nukta ya harfu, kuelezea harfu. Tulieleza kwamba harfu ni ma dalla ala ma'na fi ghairi minhu. Tulieleza hivi, tukaona pia harfu ya kwanza alwao, wataati atifa, tukaona kwamba wao inakuja katika kuunganisha, fatufidu ishtirak, hufidisha kushirikiana, almutaatifaini, kati ya washirika wawili, fil hukmi, katika nini? Hukmu. Wala taktadhi at-taratibu, wala haihukumiwi katika hiyo wao ya kuunganisha utaratibu. Tukaona kwamba mfano jaa Muhammadun wa Amru, mfano au wa Zaidu, kwamba alikuja Muhammad na Zaidi au na Amru. Kuja kwao wamekuja katika hali ambayo hapakupangika kwao, kama vile mfano wa fau. Katika harfi ya fau pia kuna utofauti, lakini hali yake ni moja. Wataati atifa, fau inakuja katika hali ya kuunganisha, fatufidu ishtiraku almutaatifaini, kama vile vikuwa fil hukmi, katika nini? Hukmu, lakini maa tartibi, lakini hiyo fau hupatikana ndani yake taratibu. Mfano jaa Muhammadu fa Zaid, alikuja Muhammadi kisha aliyefuatia Zaidi. Umeona? Kwa hiyo hapa tumeona utofauti baina jaa Muhammadun wa Zaidun na jaa Muhammadun fa Zaidun, bimaana kwamba mfano wa fau umeleta katika utaratibu kwamba alikuja Muhammadi kisha aliyefuatia ni nani? Ni Zaidi. Bimaana kwamba Muhammad hakuja pamoja na Zaidi, bali Muhammad amekuja kivyake na Zaidi amekuja kivyake. Lakini ukitumia wao kwa kuunganisha, bimaana kwamba Muhammad na Zaid wamekuja wakati mmoja, wamekuja katika hali moja. Kwa hiyo hapo tumeona utofauti. Watati sababihi, na pia inaweza kaja katika sababihi, fatufidu ta'lil, ikafidisha nini? Ta'lil. Mfano hilo la tuhmil durusaka fatandama, usiwe mvivu, usiwe mwenye kujituma, yani usiwe mvivu katika darasa lako, basi utakuja kujutia hilo. Bi maana kwamba ukiwa mvivu utajutia. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba fatandamu hiyo faa imetumika ta'lili au bisababi au sababia, naweza kusema hivi. Kwa hiyo hapo tumeona tofauti, na pia tukaona katika nukta nyingine katika lamu, harfu ya lamu, tukaona kwamba lamu Ni jariyatu, hutumika katika hali ya nini? Ya jari. Walaha maani minha at-ta'lili wat-tamliku wal-ibaha. Tukaona kwamba lamu inakusanya katika hali ya jari na pia ina maana mbalimbali ambayo inachukua katika tufidu, ta'lili na mengineyo. Tuchukulie mfano wa ta'lili katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameeleza wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnas. Hiyo lam litubayyina, hiyo ni lamu ta'lili ambayo imetumika hapa, na tukatelemsha ukumbusho, maana Qur'ani, ili litubayyina linnas, kuwabainishia watu. Hiyo ni lam ta'lili, tunaelewana? Afu pia ikatumika tamliku, lamu ya kumiliki. Lamu ya kumiliki mfano lahu ma fi samawati wal ardh, lahu mulku samawati wal ardh, imekuja hivi. Kwa hiyo lahu, hiyo lamu ni harfi ya nini? Ya kumiliki. Lahu, ana yeye Mwenyezi Mungu, na aya zinginezo lillahi lillahi ala nnas, na aya zinginezo mfano wa hivyo zilizokuja katika lamu ya miliki. Wal ibahatu, pamoja na ibaha ambayo ni kufidisha nini? Ibaha. Mfano fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, mpaka mwisho wa aya. Kwanza ibaha kwanza inafidisha amri siku zote. Ibaha kwamba inafidisha amri siku zote. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Na nukta nyingine tukaeleza ala ilal jariyati, pia ala kupitia jaria. Walaha maani, na ina hiyo ala maana minha ujubi, katika ujubi inaingia. Na pia katika mfano wa ala kaulu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walillahi ala nnasi hijjul bait. Ala nnasi, tumeona hapa ala, walillahi ala nnasi, juu ya watu. Hiyo ala imefidisha ni amri juu ya watu hao kufanya hija. Na nyingine kutiba alaikumus siyam, tumeona kutiba alaikumus siyam na mfano wa hivyo. Leo tukiingia katika somo aqsamu alkalamu, mafungu ya kalamu, maneno. Yankasimu alkalamu, ugawika maneno bi'tibari, kwa kuzingatia imkani wasfuhu, kwa kuwezekana kule kusifika kwake, bisidqi, kwa ukweli, sawa, kusifika kwa ukweli, wa adamihi, na kukosekana kwake huo ukweli. Ila qismaini, ugawika mafungu mawili, khabarun wa inshaa au inshaun. Inaweza kaingia khabarun ikawa ni khabar, wa inshaun na nini insha. Tukirudi khabarun, watu wa balagha wanatuambia kwamba alkhabaru huwa kalamu, kwamba khabari ni maneno alladhi ambayo yumkin, huwezekana hayo maneno ayusifa bisidqi, yenye kusifiwa kwa ukweli, au kadhibi, au yakasifika kwa uongo. Mithalu, mfano wa hivyo, jaa Zaidun, jaa Zaidun, alikuja Zaid. Sasa alikuja Zaid, kwa hiyo hii ni khabar. Ima inaweza kawa habari hii kuja kwa Zaid ni ya ukweli, na pia inaweza kawa habari hiyo kuja kwa Zaid kawa ni ya uongo. Na pia mfano wa pili, Muhammadun talibun, kwamba Muhammad mwanafunzi. Kwa hiyo sifa au hiyo habari ya Muhammad kwa yeye mwanafunzi, ima inaweza kawa ya kweli au ima inaweza kawa nini, ya uongo. Kwa hiyo ni nini? Ni khabar. Kwa hiyo khabar, watu wa balagha Wanasema kwamba ni inaweza ikawa ni ya ukweli au ya uongo. Na kadhalika tukiona nukta ya pili, inshaa. Inshaa watu wa balagha wanatuambia huwa kalamu, na ni maneno alladhi ambayo la yahtamilu sidqu wala alkadhib, hayachukui, hayabebi kwenye ukweli wala hayabebi kwenye nini, kwenye uongo. Fi nafsihi, yenyewe hiyo insha. Na insha pia imegawika sempuli mbili, tutambue hilo. Kuna insha talabiyu na insha ghairu talabiyu. Kuna insha ya amri na ambayo sio amri, inaweza ikawa ni ndani ya sentence au ibara. Kwa hiyo tukiona insha talabiyu, mfano qum. Ukisema qum, hii ni insha talabiyu, simama. Kwa hiyo simama ni kitu ambacho huwezi kusema ni uongo au ni ukweli, sawa? Kwa sababu tamko hili ni la nini? La insha. Na pia mfano wa pili katika ghairu talabiyu, mfano hal jaa zaidun, hal jaa zaidun, je alikuja Zaid, na mfano wa hivi. Kwa hiyo tumeona mfano wa talabiyu na ghairu talabiyu katika njia ya kibalagha. Tukirudi katika somo letu, qala Sheikh, anasema Sheikh, fal khabaru, basi khabar ma yakun ma yumkin, ni ile ambayo yenye kuwezekana, an yusifa bisidqi au kadhib, yenye kusifika, ambayo inaweza kasifika kwa ukweli au kwa uongo, lidhatihi, yenyewe. Fakharaja biqaulina, basi pakatoka kwenye kauli yetu, ma ni ile ambayo yumkin, huwezekana, an yusifa bisidqi, kusifika hiyo habari kwa ukweli, walkadhib, na uongo. Alinshau, na inshau, liannahu, kwa sababu hiyo inshau, la yumkinu fihi, hapawezekani ndani yake, dhalika, hilo haliweze kuingia ukweli wala uongo pia, hivyo hivyo haiwezekani. Fa inna madululahu, basi hakika vikokoteo vyake, laisa mukhbiran, haingii katika kule kutolewa habari hiyo nini insha, haingii katika kule kutolewa habari anhu, ndani ya hiyo insha, hatta yumkina, mpaka haiwezekani kwenye hiyo insha, an yakula, kusema innahu sidq, hakika huu ni ukweli, au kadhib, au huu ni uongo. Kwenye insha huwezi kusema hivi, kwa sababu tumeona insha kupitia balagha ni nini na huhitajia nini. Wa kharaja biqaulina, na pakatoka kwenye hilo kauli yetu, lidhatihi, kwa dhati yake, alkhabaru, nini hiyo habari, alladhi, ni ile ambayo la yahtamilu sidiq, haibebi habari hiyo ukweli, au la yahtamilu kadhib, au habari hiyo haibebi nini uongo, bi'tibari mukhbira, kwa kuzingatia kile chenye kutolewa habari, bihi, kwacho. Walidhalika, na kwa hivyo, anna alkhabara, hakika hiyo habari, min haithu almukhbira bihi, inatokana na vile kile chenye kutolewa habari, thalathat aqsam, hugawika hali tatu. Alawwal, hali ya kwanza, mani ile ambayo la yumkin wasfuhu, haiwezekani kusifika kwake, bilkadhib, kwa uongo, ka khabari llahi subhanahu wa ta'ala, kama vile khabari ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kusema hii ni uongo au huu ni uongo kupitia habari za Allah wa rasulihi, pamoja na mtume wake, thabita, vyote vyenye kuthibiti hivi, ima habari hiyo itumike kwa mtume au habari hiyo itumike kwa Allah, basi habari hii inakuwa ni nini? Yenye kuthibiti anhu, ndani ya habari hiyo. Athani, jambo la pili, mani ile ambayo la yumkin wasfuhu bisidqi, haiwezi kusifika hadithi habari hiyo kwa ukweli, haiwezi kusibitika kwa habari hiyo ndani yake ukweli. Kal khabari, kama vile habari anil mustahili shari'an, kutokana kuitoa sheria kiuhalisia, au aklan, au kutumia akili, haiwezekani hilo. Fal awwal, basi mfano wa kwanza kwenye hilo, ka khabari mudda'i risalati ba'da nabii sallallahu alaihi wasallam, kama vile habari Ya madai ya utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hatuwezi kusema kwamba ni nini, huo ni ukweli, kwa sababu ma la yumkin wasfuhu bisidqi, haiwezi kusifika kwa ukweli. Wathani, na mfano wa pili au jambo la pili, kalkhabari, kama vile khabari, anijtimai naqidhaini, kukusanyika migongano miwili, kukusanyika migongano miwili, kalharakati, kama vile mtikisiko, wasakina, pamoja na utulivu, fil aini, katika jicho, wahida, moja. Yani jicho hilo moja papatikanike mtikisiko na utulivu katika jicho moja, fi zamanin wahidi, katika nyakati moja, kitu ambacho hakiwezekani hicho. Athalith, hali ya tatu, ma ile ambayo yumkin, huwezekana, an yusifa bisidqi, kusifia, kueleza kwa ukweli, walkadhib, na ndani yake nini? Uongo. Inaweza kawa kweli au uongo. Imma ala sawain, au ima inaweza kaingia sawa sawa, kawa ikaingia ukweli na uongo kwa hali moja, au moja imzidi mwenzake, ima ikawa ni ukweli moja kwa moja, au ikawa uongo, au ikawa imebeba zote sifa mbili, ukweli na uongo. Yakasema imma ala sawai, imma ikachukua juu ya usawasawa, au marujuhani, au pamoja na kutiwa nguvu, ahadihima, moja katika hizo mbili, ka ikhbari shakhsu, kama vile kutoa habari mtu, an kudumi ghaibi, kutokana na kufika na mtu, kufika kwa mtu aliyekuwa mbali, wanahauna, mfano wa hivyo. Mtu akatoa habari kwamba Juma amefika. Kwa hiyo katoa habari kwamba Juma amefika muda ambapo hakuwepo. Kwa hiyo inaweza kawa amefika kweli au hakufika kweli, au ima pakapatikanika ndani yake usawa baina ya ukweli na uongo, au moja katika hizo mbili pakatiwa nguvu, labda mtu akawa na shaka ima kweli au uongo, kisha pakatiwa nguvu juu ya ukweli au pakatiwa nguvu juu ya uongo. Nukta nyingine, wal insha'u, na insha'u mani ile ambayo la yumkinu, haingii, haiwezekani ndani yake ukweli au uongo, au yusifu bisidiki, au kusifika kwa ukweli, walkadhibi, na uongo. Wa minhu, na pana ndani ya hiyo insha'u al-amru, nini kunachukua amru, wa nahyu, pamoja na nini nahyu. Ndio kule mwanzo tulipopita tukasema talabu na ghairu talabu. Tukasema talabu inabeba talabu katika nahyu, inabeba talabu katika amri. Ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alisema, waabudu Allah, na muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a. Kwa hiyo maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna nini? Amru. Waabudu Allah, hii ni amri. Wala tushriku bihi, hiyo ni amri ya makatazo, shay'a. Kwa hiyo hii tunaita nini? Inshaa. Kwa hiyo huwezi kusema maneno haya ukweli au uongo. Na pia wakad yakunu, na hakika, wakad yakunu, na hakika huwa alkalamu, maneno, khabara inshai, ikawa ni khabari ya nini? Ya inshai, bi'tibaraini, kwa kuzingatia ibara mbili. Kasigha al-uqudi al-lafdhiya, kama vile matamko ya kufunganisha bei, kama vile matamko ambayo ya kufunga bei. Mithlu, mfano bi'tu, ukatumia bi'tu, au qabiltu, au qabiltu. Bi'tu nimeuza, qabiltu nimekubali. Hizi ni sigha za kinini? Za kibiashara, au sigha za uqudi. Sema uqudi inabeba biashara, ndoa na mafungamano mengine ya kimiamala. Fa innaha, basi hakika sigha hiyo, tamko hilo, bi'tibari dalalatiha, kwa kuzingatia dalili yake, ala ma fi nafsi alaqidi, juu ya kile ambacho katika nafsi ya nini, ya mafungamano au kufungamana. Khabara, hiyo ni nini? Ni khabari. Hiyo ni nini? Ni khabari. Bi'tibari, kwa kuzingatia Tartibi alaqid, utaratibu ule wa nini wa mafungamano, alaiha, juu ya hayo matamshi, inshaa, kwa hali ya nini ya insha. Huwezi kusema qabiltu, nimekubali, kisha hiyo nimekubali ikawa ndani yake kuna uongo na ukweli, au bi'tu, nimeuza, sawa eh? Na mfano wa hivyo. Waqad yaati alkalamu, na hakika huja maneno, bisurati alkhabar, katika sura picha ya muonekano wa khabar, walmuradu bihi alinsha, pia muonekano au makusudio yake yakaingia kwa hiyo khabar ndani yake nini insha. Wa bilaqsi, na kwa mfano wa hivyo, lifaidatin, kwa lengo la kuja nini kuleta faida. Mithalu alawwal, mfano wa kwanza, kaulihi taala, kauli ya Mwenyezi Mungu, kuja khabar lakini ndani yake kuna insha. Kauli ya Allah, walmutallaqat yatarabbasna bianfusihinna thalathat qurui. Haya ni maneno ya Allah kwamba na wale wanawake wenye kupewa talaka huingia eda au kaeda katika qurui tatu, maana tahara tatu. Faqaulihi yatarabbasna bisurati khabar, imekuja katika picha au muonekano wa khabar. Walmuradu biha, na makusudio ya hapo al-amru, hiyo ni nini? Ni amri. Yatarabasna, hiyo ni amri. Wa faidatu, na faida iliyopatikana dhalika, katika hilo, taakidu, ni kule kutilia mkazo, fi'lu, kitendo, almaamuri bihi, kwa kule kuamrishwa kwalo, hata kaannahu amran, baka ikawa kwenye hilo amri waqia, lenye kutuka, yuhdathu anhu, we lenye kusemeshwa amri hiyo kwalo, kasifatin, kama vile sifa, min sifati almaamur, miongoni katika sifa zile za maamuri, zile za kuamrishwa. Wa mithalu anqis, na mfano wa kufananizwa, kaulihi taala, kauli yake Mwenyezi Mungu, waqala alladhina kafaru, na walisema wale ambao waliokufuru, lilladhina amanu, kwa wale walioamini, ittabi'u sabilana, fata katika njia zetu, walinahmilu khatayakum, na tuwabebee mazambi yenu. Faqauluhu, basi kauli yake walinahmil bisurati amri, imekuja katika picha ya amri. Walmuradu biha, na makusudio ya hapo khabaru, hii ni nini? Ni khabari. Ai, makusudio yake nahnu nahmil, sisi tutabeba, wa faidatu, na faida katika hilo, dhalika wa faidatu dhalika, na faida katika hilo, tanzilu shay'in, ni kukishusha kitu, almukhbira anhu, kwa kile chenye kutolewa habari kwalo, manzilul mafurudh, nafasi au sehemu ya kuwajibisha, almulazimu bihi, kwa kulazimiana na kitu hicho. Nadhani tuishi hapo, biaunillah takuja kuelezea alhaqiqatu walmajaz.